Acha kujificha kaka, njoo uhesabiwe. Dunia, narudia tena, dunia iko upande wako. Unataka nini? Hii bahati haitakaa ijirudie tena na tena na tena na tena na tena miaka 50 ijayo. Bahati unayo mikononi mwako. Sasa unaogopa nini rafiki yangu? Nchi hii ni ya kwetu, Mungu ametukabidhi. Hatutakaa tuwe na nchi nyingine. Na wapieni kwa jina la Mwenyezi Mungu, haki ya Mungu, wallahi tena hatutakaa tupate Tanganyika nyingine. Ipende Tanganyika na wahuni wote wataondoka kama alivyoondoka Firauni. Wahuni wote wataondoka kama alivyoondoka Firauni. Na kuhakikishieni, chukua haya maneno. Mimi si mtabiri, lakini nakwambia wahuni wote ambao wamechukua mali za Watanganyika, wakaiba mali za Watanganyika, wakajinufaisha wao na familia zao, wao ndo matajiri, lakini Watanganyika wengine wamekuwa choka mbaya. Ukimwangalia Mtanganyika halisi kule kwenye makaa ya mawe kule, vijana wanakoa damu kwa ajili ya vumbi ile, hawaambuli chochote. Matajiri wanavuna tu na kuvuna na kuvuna. Tanganyika imekuwa sehemu ya mavuno ya wahuni. Maisha walionayo Watanganyika si maisha yao, si maisha yao. Maisha yamechukuliwa na wahuni baadhi, na ndio tunasema, mkitusikia tunaongea hivi, mnakuwa na hasira shehe. Ni lazima muwe na hasira kwa sababu hampendi tunachokisema, eh? Ndio tunasema sasa. Sasa naomba nikwambie wewe ambao umekaa hapo unasubiri Trump aje kukomboe. Trump hata kuja kukukomboa, simaanishi Trump wa Kenya, namaanisha Donald Trump. Yes. Simaanishi Trump mwanaharakati, namaanisha Trump rais. Hata kuja kukomboa kama wewe hujaanza kujikomboa. Umenisikia vizuri lakini eh? Najua umenisikia, najua umenisikia, najua umenisikia. Kwa hiyo ni lazima mchaka mchaka tuanze sisi wenyewe. Umesikia jeshi la polisi linaongea, linasema kwamba vipeperushi vilikuwa vina maneno ya uchochezi. Ubababake walai. Hawa wauni walishindwa hata kutangaza kwamba kipeperushi kimeandikwa maandamano. Assalamu, naomba niwape assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jeshi la polisi hata kwa kuogopa kuongea kwamba kipeperushi ulichokiona kilikuwa kimeandikwa maandamano. Uoga utakupeleka motoni ndugu yangu. Wewe jeshi la polisi, wewe mwenyewe njaa kaka, umechakaa rafiki yangu. Ukiulizwa bado sijapokea, mwisho wa mwezi hujafika, umechakaa, suruali linachanika, matako yote yako nje. Hawa vijana wanakupambania hapa. Buti umevaa buti kama limekuwa kama buti la jeje. Siongelei jeje wa hapa, naongelea buti la jeje la kwenye wimbo kule rafiki yangu, maana mchelewi kutafsiri vibaya. Buti la askari polisi amechakaa, ukimwangalia mzee utafikiri mtu huyu anafanya kazi kweli ama yuko anagonga kokoto kule. Lakini wakubwa wako juu wanavuna tu mavuno tu. Ukiwagusa wakina Mlilo wana mabilioni ya pesa. Hela amewekeza South Africa kule kwenye akaunti nyingine. Pale nyumba ilichomwa ya Kimara, lakini kashajenga nyumba nyingine. Mapesa wanavuna tu, alafu wanawatumia Watanganyika kwa ajili ya faida zao wenyewe. Sasa mkitusikia hivi mnashangaa kweli, mnatuombea mabaya ili tuzame, na hatufi kubabake. Kubabake hatufi. Tunawaambieni ukweli kwamba Mtanganyika wa leo si Mtanganyika wa jana she. Hii imewalamba, hii imeshalamba ndugu zanguni, hii imewalamba, hii haiwezi kutoboa. Yani hata awe nani haiwezi hii. Watanganyika wana damu imechangamka sasa hivi, wanataka nchi yao, wanataka nchi inayoitwa Tanganyika. Acheni huo ujinga ule ambao mliungisha muungano wa kimavimavi ule, mkaingiza watu kingi ili kuleta vitu vya kijinga. Upumbavu mtupu huo tunaita hiyo. Sasa mkitusikia hivi na knowledge tulionayo, mnapagawa kweli, mnatamani mtukamate wote. Mmekamata, lakini ndo bado tuko wengi sana. Yaani tuko wengi sana, tuko zaidi ya milioni 70 wazee. Tanganyika itakombolewa hata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hata wewe usipoipanga, hata wewe ninayokuambia wewe usipoipigania Tanganyika itajipigania yenyewe. Dunia ya leo haiwezi kukaa kwenye ujamaa. Dunia ya leo haiwezi kukaa kwenye ujinga huu ambao wa ujamaa. Na nikukumbushe tu kwa kumalizia, ukiua watu dunia ya leo, hilo neno napenda kuliongea, zingatia hiyo. Zingatia hiyo neno ninayosema. Dunia ya leo, karne ya leo, teknolojia ya leo, dunia ya leo, narudia tena, karne ya leo, ukiua watu, hata umeua watu watano, utatoboa kaka, utatafuta misaada utapata, utatafuta kwenda kumkimbilia utamuona, Maana dunia haitakuwa upande wako. Dunia inaku print image wewe, inakutangaza wewe kama gaidi. Ndivyo inavyomsema dunia leo, inamtangaza Samia Suluhu Hassan gaidi, sio dikteta, gaidi namba moja. Ni mtu aliyeua watu wake, wananchi, ni mtu ambaye ameongoza na wote waliohusika wote watafikishwa katika vyombo vya sheria. Sasa utaniuliza vyombo gani vya sheria? Dunia ipo kaka, usifikiri watu wamekaa, watu wanafanya kazi. Usifikiri watu wanaongea tu, watu wapo kazini kaka, masaa 24 full time job, watu wanafanya kazi. Na ndio maana ukimwona leo Samia hawezi kugonga yote, hawezi kutoa Marekani ndiyo alisha kusadaka, huu Europe kote alisha, hawezi kukanyaga. Sasa hivi ana option mbili tu ya kwenda Urusi na China na Oman. Maybe sijui hata kama Oman anaweza kukanyaga. Oman kuna mjomba wake pale. Yaani ana option za kwenda huko tu na kurudi hapa kwenda kwa nani hapo kwa Museveni. Sasa hayo yote maisha amejitakia mwenyewe baada ya kuua watu. Huwezi kuua watu dunia leo ukapona. Wallahi nawaambieni kwa jina la Mwenyezi Mungu, huwezi kuua watu leo ukafikiri mambo yataenda kama kawaida. Umeua, actually umeua ndugu zetu, wadogo zetu, kaka zetu, mama zetu, dada zetu, wote bila huruma, kiukatili zaidi. Alafu ukafikiri mambo yataendelea kama kawaida. Sasa sisi tutakuwa tumerogwa, rafiki yangu. Sasa nini maana ya sisi kuwepo Marekani? Yaani uue sisi tuendelee kunywa mtori eh? Tunasherekea, tuonyeshe dole kwamba CCM dole, CCM dole, ndio CCM dole dole dole. Yaani kweli Mungu atatulaani wazee, yaani Mungu atakuwa ametulaani na vizazi vyetu vyote kwamba sisi tuna enjoy maisha ya watu waliopambania hapa. Maana maisha tunayoishi Marekani kuna watu weusi walipambania hayo maisha, sisi tumeyakuta hapa, tunakula tu, tunakula baga hizi, tunakula tunajidai kwenye maisha ya watu ambao walipambania haki. Kuna watu weusi walipambania hii haki hapa. Kwa hiyo sisi tunajidai kwenye maisha ambayo watu walimwaga damu hapa ili sisi tuje kuishi leo. Leo tunavyoishi leo ni kwa watu waliomwaga damu, watu weusi hapa. Ndio maana unaona tuna haki, tunadunda tu. Alafu nishindwe kupambania nchi yangu ambayo naona kabisa kuna ufiraji, kuna magenge yameibuka, kuna magenge ya ajabu. Mungu atakuwa amenilaani. Na mimi sio mimi, na ndio maana hiki ndio kilio cha diaspora wote. Ukiachana na viuchawa chawa fulani hivyo. Actually ndio nilikuwa nasema bwana, sisi hatupambani na vimbwa, sisi tunapambana na mwenye mbwa. Kwa hiyo ndio maana hatushughuliki na hivi vichawachawa kwa sababu ni njaa tu. Sisi tunagonga yule mjuu juu kule. Hiyo ndio level yetu sisi. Sisi hatuui brandi, tunagonga aliyeko juu anayewapa hii mikate. Hawa anayewapa hawa maisha ya kuanza kufanya anayofanya. Kwa hiyo niwaambieni wadogo zangu jinsi, haki ya Mungu nawapieni kwa jina, wallahi kwa jina la Mwenyezi Mungu, ushindi upo na hii ngoma tunatoboa. Yoyote anayekuletea ujinga mkatae, mkatae leo wala kesho. Sisi tumekataa watu wengi, tumekataa hadi ndugu zetu. Huwezi kuniambia nikutumie dola 10 wakati upambanii nchi. Kuba babako, kuba babako zako. Mimi uniambie nikupe dola 10 wakati nchi inazama, wewe upambanii nchi. Mimi sio kiraka, no, hapana. Wewe kuwa mstari wa mbele upambanie hiyo nchi, alafu hiyo dola 10 mimi nitakugea leo. Kwa hiyo ndo tuliwakataa ndugu hivyo, ndugu anatukimbia baadhi. Ah, wewe siku hizi bwana umegeuka, umekuwa. Ah, sijageuka, nitakupa cha kwangu, lakini sio unalialia. Ah, maisha kaka, hali ni ngumu. Eh bana, bigi bwana, fanya mpango kaka, si unaona hali yetu huku hali tete, hali tete, hali tete, na utoki barabarani ukaenda kupambania. Nani atakupambania rafiki yangu? Ndio Marekani wapo, ndio Ulaya wapo, lakini watatoka Ulaya waje Bongo kweli? Waje wakae Manzese pale waingie barabarani? Utakuwa umelogwa rafiki yangu, utakuwa umelogwa. Kwa hiyo wewe unaanza wewe, alafu wao wanakuja. Ndio maana sasa hivi unaona tunaongea kwa kulinga, yaani unaona ninavyoongea mimi kwa kulinga, naongea ujue kabisa nina backup, nina ulinzi, ninajiamini ninachokiongea. Yaani ninajiamini kwamba Samia atatoboa. Tuseme 500, tuseme ameua watu 100, hata kwamba ameua watu 100, atoboi hata kwa watu 100, kwa sababu mambo yako pale pale, yote yako pale pale, na ukiua lazima ufikishwe kwenye sehemu. Ukifa kwa upanga na ukiua kwa upanga na utakufa kwa upanga. Sasa wadogo zangu Gen Z, hii ngoma haina ya mwenyewe, hii ngoma ni sisi wenyewe, haki zetu. Haki zetu tunalazimishwa kunyang'anywa kwa mtutu wa bunduki. Hawa jamaa wanatuchukulia hivyo kwa sababu wanajua kwamba sisi Tanzania hatumiliki bunduki. Kwa hiyo wanatuchukulia poa sana hawa jamaa.
Miaka mingi wamekuwa wakituchukulia kawaida sana, kawaida mno, wanatuchukulia sisi kawaida. Kwanza kwa kutupa elimu mbovu, wakaendelea kuchukulia kawaida. Sasa hivi tumewakataa, unaona wanavyohangaika. Tunasema hivi, haiishi mpaka iishe, na tutaendelea, tutakuwepo. Mimi nitakuwepo Sabasaba. Sasa wewe kwa nini usiwepo ndugu yangu? Eh bwana, nashukuru sana ndugu wadogo zangu Gen Z. Acha iwashe, acha iwake, acha iwake, acha iwake. Eh bwana, nashukuru sana. Mungu awabariki, tuendelee.
Asante sana, karibu. Yaani umesema umemaliza yote kuba babake. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunatoka na hatutoki kizembe. Karibu kaka Freedom. Karibu kaka Freedom, alafu tutampa kaka Ushindi ukimaliza kaka Freedom. Karibu.
Jamani, samahani kidogo, nimepanda kwa sababu nina swali la Mheshimiwa Tundu Lissu kuhusu kesho. Kaka Ruge, tumepata taarifa kwamba nanili yake wameihairisha tarehe, kwamba wamebadilisha tarehe, sijui ikoje hiyo, mmeshaisikia?
Pata ndo naamka sasa hivi. Ndio nimeamka, nimechelewa kwa I'm sorry guys. Piga kinanda sasa ukiwa unaamka saa 5 asubuhi. Sasa ndo kwanza taarifa nilikuwa sijaipata. Actually nitaenda kufuatilia. Nikiifuatilia nitaleta mrejesho, lakini
Samahani, naweza nikaizungumzia kidogo kabla ya Ushindi hajazungumza.
Oh, okay, go ahead. Go ahead.
Jamani, sawa kamili Dr.
Kama,
Harris, just a minute.
kama nitapata kama nita, na kama nitapata
Dakika moja. Ndio, dakika moja tu.
okay.
Yeah. Dahuru, hata mimi nimeona hiyo habari, unaona, hata mimi nimeiona hiyo habari, lakini nipenda niseme tu kidogo kwamba yani hii yote inatuonesha kwamba sisi hawa watu wanatusikiliza 24/7, kwa sababu kama mnakumbuka kuanzia sijui ilikuwa ile lini, ile siku ambayo tulisikiliza ile press ya mtoto wake, tukaanza kusema kwamba lazima tutakutana huko mahakamani mwezi wa 6 tarehe 11, tukawa tunaipigia debe hiyo ishu kila siku kila siku. Unaona sasa wanabadilisha tarehe, wanasogeza tarehe mbele. Yaani hii izidi kutupa sisi moyo na izidi kutupa nguvu kwamba sisi hawa watu yani tukitaka tuwaweke sehemu tunawaweka pale pale ambapo tunapowataka sisi, kwa sababu wapo hapa wanatusikiliza 24/7 na maneno yetu sisi wao wanayaogopa sana. Yaani wanayaogopa sana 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 sana, yanawapa wasiwasi. Sisi tu tukisema tu kitu hapa TikTok mtaanza kusikia huko kwenye vyombo vya habari, sijui kwenye au mapolisi sijui wapi, kila sehemu wanaanza kutangaza kitu. Yaani hii inaonyesha nguvu gani ambayo sisi tupo nayo. Yaani tusijidharau, tuzidi kupata moyo na tuzidi kushikilia hapa hapa, yaani hapa hapa. Hata wakiweka siku gani, tutatoka sisi kama wananchi, tutaenda kwa ajili ya Mheshimiwa Lissu na Sabasaba tunatoka. Hata wakiweka hiyo tarehe mwezi wa 7 sijui tarehe 6, sisi bado tutatoka hiyo tarehe 6, tutaenda kumsapoti Mheshimiwa Lissu na tarehe 7 tutatoka, na ikiwezekana tarehe 6 hiyo hiyo tunaweza tukaunganishia hapo hapo moja kwa moja mkesha wetu sisi ukawa mpaka tarehe 7. Yaani hapa hapa tuliposhikilia ni sawa. Hawa watu wanatusikiliza mchana, usiku, asubuhi, yani masaa 24 wanatusikiliza. Tusichoke, tusichoke wapambanaji wenzetu, hapa tulipo ni pazuri sana. Okay, ilikuwa nafasi ya kaka Freedom, lakini Dr. Harris kama ataweza kukuruhusu kaka Freedom kuongea, karibu.
Kidogo nipo kwenye kelele, naweza akaendelea mtu mwingine.
Okay, Dr. Harris karibu.
Nilikuwa nataka kuizungumzia ya wakili msomi Mheshimiwa Tundu Lissu kuhusu habari ya kuahirisha kesi na kupeleka mpaka tarehe 6 Julai. Unajua kuna watu wengi baadhi ya mambo hawayaelewi kuhusu nchi ya Tanzania ile. Iko hivi, watu wanapopigania kuitaka katiba mpya ni kwa sababu ya mambo ya kipumbavu yafuatayo. Kesi zote ambazo ziko chini ya ambazo ziko mahakamani hazijatolewa hukumu bado zinakuwa huu DPP huyu kwa maana ya mwendesha mashtaka mkuu anakuwa ana mkono wa zile kesi bado kwa 100%. Yaani zote ambazo hazijatolewa maamuzi, yani hazijatolewa maamuzi ya kimahakama, hizo ya judgment haijatoka, yani kuna mambo, yani bado DPP Anakuwa na maamuzi juu ya zile kesi. Zile kesi zote anakuwa na maamuzi nazo kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo DPP ana uwezo wa kufanya maamuzi yoyote saa yoyote na kuingilia utaratibu wote wa kimahakama, na hakuna hata mahakama ambayo inaweza ikakataa. Hakuna hata mahakama ambayo inaweza ikakataa maamuzi ya huyo DPP kwa sababu hukumu zinakuwa bado hazijatolewa na zile mahakama. Yaani DPP anakuja kutoka katika hicho kipengele baada ya mahakama kutoa hukumu, hapo ndo DPP anakuwa amekaa kando. Kwa hiyo basi, kwa sababu hii kesi ya Lissu ni ya kisiasa, Bwana Sylvester Mwakitalu ambaye ndo DPP wa hiyo Tanzania anaingilia zile kesi kwa namna yoyote ile, akipata maelekezo kutoka kwa mtu ambaye amemteua. Huyu msajili wa mahakama hana nguvu kabisa kwa DPP. Yaani pale mahakamani kuna mtu anaitwa msajili wa mahakama, cheo kipo hapo ambacho yule anasikiliza tu, yani anasikiliza tu instructions za kutoka kwa DPP. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kuiandaa kesi na tarehe ya kuiendesha kesi. Kwa mfano, hii kesi ya Lissu ndio kesi kubwa kuliko kesi zote, yani ndio kosa kubwa kuliko makosa yote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Champions of Europe, you never seen that, never seen that, you never seen that.
Hii inaitwa treason. Yani ndio kosa kuliko, yani ni kubwa kuliko hata kuua.
Champions of Europe, you never seen that, never seen that, you never.
Yani aliyeua ana kosa dogo kuliko mwenye, yani aliyeua kesi yake ni ndogo kuliko mwenye kesi ya uhaini.
Ushinda nini? Ushinda nini?
Yani sio iseme hivyo, mnanielewa? Ndio kesi kuu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au ndo hukumu kuu, au ndo kosa kubwa kuliko makosa mengine yote.
Haikuwa hivyo. Jazi yako ilikuwa ya ukishinda nini? Ukishinda nini? Sema ama hauwezi hata kusema, wasikia uchungu.
Sasa kwa sababu hii kesi imekaa kisiasa sana, maana hata tukifanya revision, hata yule Bibi Titi Mohamed alivyohukumiwa mwaka 71 kwa kesi ya uhaini na Nyerere, lakini haikupigwa na danadana kama hii ya Mheshimiwa Wakili Msomi Tundu Lissu.
Niambie. Ah, taja, nataka ulitaje tu lile kombe uongozi. Litaje na kuomba. Kimya jana tu mniteksi. Kesho UEFA.
Kwa hiyo tunatakiwa tulielewe kwamba anayekwamisha hii kesi ni DPP, kwa sababu bado ana mkono katika ile kesi, bado ana mkono katika ile kesi kwa sababu hajatolewa hukumu.
Naenda. Sio unalia hivyo. Lazima utalia hivyo. Kumbe ndo mwacheza hivyo ukuta.
Hawa majaji hawa si nani hawa, tunaweza tukawalaumu tu, lakini hawa wanaburutwa burutwa tu.
Mwacheza hivyo. Nikwambia
Yaani hata huyo Masaju bado hawezi kumdindia yule DPP yule, hana jeuri hiyo, hana jeuri hiyo.
kikombe kipi?
Huyo Masaju ambaye ndo jaji mkuu hawezi kumdindia, umeona?
Huko mkate hauwezi kukiweka mdomoni, wasikia uchungu.
Kwa hiyo mwisho wa yote hapa mtu wa kumlaumu katika hizo kesi ni Bwana Sylvester Mwakitalu ambaye ndiyo DPP, ndiyo mwendesha mashtaka mkuu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hiyo kesho kule ni kelele, identify never hivyo ya chini na na
Hii kesi inapigwa danadana na itafika tarehe 6 kwa sababu wamepeleka tarehe 6. Sikilizeni vichekesho hivyo, wamepeleka tarehe 6 mwezi wa 7 wakifa
Wamepeleka tarehe 6 mwezi wa 7.
baadaye polisi watakuja na taarifa zao za ambazo za kiuni.
Baadaye tarehe 6 mwezi wa 7. Baadaye polisi watakuja na taarifa zao za
Mbona inajirudia hii? Kuna mtu amewasha mic.
Baadaye polisi watakuja na taarifa zao za.
Kuna mtu kawasha mic hapo, ndio maana inajirudia. Ninasikika? Ninasikika?
Sikia, endelea.
Wamepeleka hiyo kesi mpaka tarehe 6 mwezi wa 7. Ikishafika tarehe 6 mwezi wa 7, watakuja polisi, watakuja kuambia watu wa mahakama kwamba kuna tatizo la kiusalama ambalo tuna mashaka nalo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hii kesi isogezwe tena. Kama muamini ninachokiongea, tarehe 6 mwezi wa 7 mtaona kama hii kesi itaendeshwa. 6 mwezi wa 7 haitoendeshwa. Haitoendeshwa kabisa. Wamelenga tarehe 6 mwezi wa 7 kwa sababu tarehe 7 mwezi wa 7 kuna kwa wao wanavyodai kwamba kuna tishio la kiusalama, kwa wao watakavyodai kwamba tishio la kiusalama. Kwa hiyo hiyo kesi ikifika tarehe 6 mwezi wa 7 haitoendeshwa hiyo kesi. Leo tarehe 10 na I think tarehe ngapi leo? Tarehe 10 leo naongea mwezi wa 6. Ikifika tarehe 6 mwezi wa 7 mimi nitapanda kwenye hii live na nitakuja kuambia na mtakuja kuona kabisa kwamba hiyo kesi haitoendeshwa tarehe 6 hiyo ambayo wameipanga. Haiwezi, haitoendeshwa hiyo kesi. Alafu isitoshe kwa sheria zote za kimahakama kwa Lissu pale kesi hana, kwa sababu kilichobaki pale ni propaganda tu za kisiasa Lakini kesi hakuna pale, kwa sababu hata hao mashahidi wao wale mashahidi 10 na ngapi waliokuja pale, sijui 11 wale wote, kuanzia shahidi wa kwanza mpaka shahidi wa 11, hakuna shahidi hata mmoja ambaye shai kutangaza au alishai kusema kwamba amethibitisha Lissu akifanya uhaini. Hakuna shahidi hata mmoja aliyethibitisha, sio kwa maneno, kwa porojo tu, kwa vielelezo. Hakuna aliyethibitisha kwamba Tundu Lissu alionekana akifanya uhaini. Wote, kila aliyekuja alikuwa anasema nilisikia kwenye redio, nilisikia sijui kwenye sijui gazeti, nilisikia sijui YouTube, yani hivyo. Kwa hiyo hakuna aliyekuja kwa evidence ambazo mahakama inasema kwamba huyu mtu anastahili kutiwa hatiani. Mashahidi wao wote kuanzia shahidi wa kwanza mpaka shahidi wa 11 wote, hata waliofichwa wale, hakuna hata mmoja aliyekuja kwa ushahidi wa kueleweka mahakamani. Kwa hiyo pale kwa Lissu hakuna kesi, na ndio maana siku zote tunasisitiza kwa sisi ambao tumesomea sheria, tunasisitiza kwamba kuna wakati fulani ikifika watu wakafika, kuna wakati fulani ikifika. Hebu ambieni watu wanaokuwa wanawasha maiki wanakuwa wanatupotezea nini, hii inakuwa ni changamoto. Moderator, naomba uwe una control vizuri kiti yako. Kwa hiyo ikifika hatua fulani watu wakafika the point of no return, sheria zote waga hazitumiki, watu waga wanatumia sheria zao sasa za kijamu, za umma. Sheria za umma maana yake mass, umma, yani wingi wa watu ndio waga unaweza ukafanya maamuzi. Haya mambo yalishafanyika Zambia, yalishafanyika hapo Zambia, hiyo nchi jirani ya hiyo Tanzania. Huyo Hakainde Hichilema ambaye ndo president wa sasa hivi alihukumiwa mpaka jela kabisa, lakini bado wananchi hawakukubaliana na ile hukumu, akaona msituletee mambo yenu ya kiuni hapa, chini ya Edgar Lungu akiwa rais wa ile jamhuri ya Zambia. Mwisho wa siku wananchi wakaingia barabarani wakamdai Hakainde Hichilema atolewe gerezani, iwe mchana iwe usiku, iwe mvua iwe jua, atolewe. Kwa sababu akasema hivi, wewe Edgar Lungu hatutaki utuongoze sisi, tushachoka na chama chako wewe na wewe mwenyewe, kwa hatutaki utuongoze sisi, tunamtaka Hakainde Hichilema Double H, huyo ndo tunamtaka. Zambia kilinuka, Zambia kilinuka. Kama naongea uongo, ingieni kwenye YouTube, kwenye Google, mtaona hizo habari. Zambia kilinuka, hali ilikuwa mbaya, shughuli za nchi zilisimama, hakuna kazi yote iliyofanyika ya kiserikali wala binafsi. Wale wote ambao wanaendesha magari ya kutoka Tanzania kwenda Zambia kupitia Tunduma, hakuna gari wala lori ambalo liliingia kule, kwa sababu wananchi walikuwa wanampigania Hakainde Hichilema atoke gerezani. Na mwisho wa siku alitoka gerezani na hatimaye Hakainde Hichilema akaenda kuwa president wa Zambia mpaka leo. Alikuwa ni kama Tundu Lissu, kwa sababu kesi yake the same na Tundu Lissu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninachowaambieni ni kitu kimoja, hii maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7, pia issue ya Lissu iwe na power zaidi pia, kwa sababu hawa jamaa tayari wameshawewesuka, wameshaanza kuchanganyikiwa, hali ishakuwa ni mbaya, hali ishakuwa tete, hali ishakuwa ngumu. Hichi kitu ambacho unakifanya hapa, wewe unayetoa sauti yako hapa, inaenda duniani kote. Niwaambieni tu mlielewe, sauti yako unayoitoa hapa inaenda duniani kote. Alafu kwenye hizi live kubwa kubwa wanakuja hawa matisi, wanakuja mapolisi, wanakuja matakataka ya UVCCM, yote yanakuja hapa, yanapeleka habari huko. Kwa hiyo msije mkafikiri kwamba anakuwa hayapo kwa hizi live, yanakuwepo sana na anafanya utafiti wa kila namna. Kwa hiyo nacho kuwaombeni ni kitu kimoja, lazima pressure iwe kubwa kubwa kubwa. Nimeongea mara tatu nikiwa namaanisha, kwa sababu hiyo tarehe 6 kesi ya Tundu Lissu pia haitoendeshwa, haitoendeshwa hiyo kesi, ni uongo huo, ni uongo, haitoendeshwa hiyo kesi, na muelewe kabisa kwamba anayeingilia hii kesi ni DPP Sylvester Mwakitalu ndiye anayeingilia hii kesi. Na mimi nimeshaongea na baadhi ya mawakili leo, na nimeongea mpaka na watu ambao wako kwenye ofisi ya huyo msajili wa mahakama, maana huyo ndiye anayepanga kesi na namba kila kitu. Huyo msajili wa mahakama ndiye anayepanga kesi na namba za kesi, kila kitu ndiye anayepanga huyo msajili wa mahakama. Sasa wasije wakafikiri kwamba sisi hawa watu walioko pale hatuwajui, sawa? Tunawajua vizuri, tumefanya kazi na hiyo mahakama kuu hiyo, tumefanya nao kazi, tunaelewa kila kitu. Wasije wakafikiri kwamba hatujui, tunajua kila kitu na tuna communicate na watu.
Kama walikuwa hawajui, basi wajue kwamba watu wao mle ndani, sisi tunapata taarifa zote, na mpaka hii kesi imeahirishwa tunajua kwa nini imeahirishwa. Tunafahamu kila kitu, yani kwamba kwa nini imeahirishwa. Tunafahamu kwa nini imeahirishwa baada nani watu kusema kwamba watakwenda mahakamani, wakaja na uongo wao kama aliyosema Mnyika kwamba si huyo tunataka watu 40 tu, si tunataka 40 kwenye kesi. Hivi tangu lini mjiulizeni, tangu lini mshtakiwa anaambiwa idadi ya watu wa kwenda kwenye kesi yake wakati yeye ana communications nao watu walioko nje? Sijui umenielewa mpaka hapo. Yaani wao watu wa mahakama yetu wamempelekea Lissu taarifa kwamba kwenye kesi yako tunataka wahudhurie watu 40. Lissu akawakatalia. Lissu akawakatalia kwamba mimi siwezi kukubali kitu kama hicho kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni mtu wa watu na nina watu. Sasa siwezi kuwapangia idadi ya watu kuja kwenye ile kesi. Alafu isitoshe ule ukumbi wa mahakama ya rufaa ni mdogo. Uwaga kesi nyingi zile zenye maslahi ya umma huwa zinasikilizwa kwenye ukumbi wa mahakama kuu, japo inakuwa inaendeshwa mahakama ya rufaa, lakini zinasikilizwa kwenye ukumbi wa mahakama kuu. Ile mahakama ya rufaa ni ndogo sana ndani pale, ina kaeneo kadogo sana. Umeona? Kwa hiyo Lissu amewakatalia, baada ya kuwakatalia ndo akaamua kuwa na hasira sasa, wakapeleka kesi tarehe 6, wakifahamu kwamba tarehe 6 kuamkia tarehe 7 Gen Z wapenda maendeleo ya nchi yao, wapenda mabadiliko, wapambanaji wameshaamua kuichukua nchi yao tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo hiyo pressure imewapa wakati mgumu. Kwa hiyo Lissu wataendelea kumweka kizuizini kwa muda mrefu, kwa sababu tayari sasa, ili wasifike huko, pressure ya umma tunaomba izidi kuongezeka. Tutazidi kuongea na wazungu. Mnapoona haya mambo yanafanyika ya kina Ted Cruz na watu wengine, kuna watu huku chini wanapambana wengi sana. Kuna watu huku chini wengi sana wanapambana. Wengi sana, wengi sana wanapambana. Na yajayo yanafurahisha. Mtakuja kuona mambo mengi sana. Mambo mengi sana mtakuja kuona. Yaani haya mnayoona sasa hivi ni machache kuhusu vikwazo vya kiuchumi, kuhusu banning hizo mambo ya safari za senior officers wa serikali. Vyote hivyo mtakuja kuona vitu vikubwa zaidi, na ndio maana siku chache zilizopita mlimuona yule Kombo, mtoto wa Thabiti Kombo, anasema kwamba mimi nitaenda Marekani, mimi nitakwenda Marekani, mtaona clip yangu, mtaiona clip yangu. Yani anataka atengeneze AI ili AI watu waiamini. Yule hawezi kukanyaga US. Na waambieni ule ukweli. Kama yani watu ambao wako karibu na Katanga wakamchokonoe Katanga, wamuuliza atawapa majibu. Katanga ndiyo balozi wa hapa. Hussein Katanga ndiyo balozi anayewakilisha Tanzania hapa US. Kwa hiyo wanatakiwa walitambue kwamba wao tayari alishakuwa ngumu. Hussein Katanga anaenda kwenye Congress, anaenda huko sijui wapi, anazunguka ofisi nyingi, yani sehemu kibao anaenda, lakini bado hali mbaya. Kumtetea Samia Suluhu Hassan ni kazi ngumu sana kwa sasa hivi, ndugu zanguni. Ni wakati mgumu sana kumtetea yule bibi, hali ishakuwa mbaya. Kwa hiyo naombeni nishuke na msikilizaji na wengine waendelee. Asanteni sana.
Asante Dr. Harris, asante kwa mchango wako. Yeah. Umeongea vizuri, umeongea vizuri sana jamani. Tusipoteze focus. Naona huku chini kuna comments zingine watu wanasema watamtoa tarehe 6 ili tarehe 7 sijui maandamano yadhoofike. Jamani, sisi tuna tuseme tuna watamtoa tarehe 6 ili tarehe sisi tuna main point kama tatu au nne kama sikosei katika maandamano yetu sisi. Sisi hata wakimtoa Mheshimiwa Lissu tarehe 6, sisi bado focus yetu ni 7/7 mpaka CCM itoke. Hata wakimtoa hiyo tarehe 7, sisi focus yetu mpaka CCM itoke. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 7, yani vitu viko pale pale, tunatoka vile vile tarehe 7 mwezi wa 7 hata iweje. Yani sisi wakimtoa Mheshimiwa Lissu tunafurahi sana, tunashukuru sana. Tena ikiwezekana, yani kama kuna uwezekano na yeye tutamkaribisha ajiunge pamoja na sisi hiyo 7/7, lakini regardless waseme tarehe ngapi, sisi lengo letu mpaka CCM itoke.
Tutarudia tena na tena na tena na tena mpaka tunahakikisha CCM imetoka madarakani. Hapo tu ndo ambapo sisi tutaweza tukatulia tukafocus na mengine, lakini haya mengine yote wakituletea sisi tunakumbana nayo, tunasonga mbele, hatupotezi focus ndugu zanguni. Hata tarehe 6 wafanye nini, lakini kisi, hata wakitupa katiba hiyo tarehe 6, wakisema tumewapa katiba tarehe 6, sisi hatujali. Tunachokitaka sisi ni uchaguzi, yani urudiwe tena, CCM itoke madarakani. Hapo ndo ambapo tutakapotulia sisi, wapendwa wangu, yani tusirudi nyuma, wapambanaji wenzangu, tusipoteze focus whatsoever, yani kabisa, chochote kile ambacho watakachotuletea njiani, yani chochote kile sisi tunakumbana nacho, focus yetu ni Sabasaba. Basi nilikuwa nataka nimkaribishe Joshua Mazengo. Hebu fungua tu maiki tukusikie sauti yako kwanza, kwa sababu naona ni mgeni. Joshua Mazengo, fungua maiki kaka. Joshua Mazengo, fungua maiki. Okay, nitakushusha kakaangu, alafu nani alikuwa anaongea? Freedom. Kaka Joshua nitakushusha, ukiwa tayari kuongea unaweza ukarequest tena.
Ah, tayari, iko tayari.
Karibu.
Ah, hapo mimi sina cha kuchangia, ni zaidi ya kusikiliza dadangu.
Okay, unaweza ukatusikilizia chini kama inawezekana. Sabasaba unatoka utoke?
Ndio, inawezekana.
Ah, haya. Kaka Freedom karibu.
Hawa ndo mayufi CCM wenyewe sasa. Watu hawaeleweki wanakuja na kalisha komwe hapa. Okay, ndo mimi nimenukuu maneno ya huyu dokta. Kumbe maneno yetu yanasikika na yanafanyiwa mchakato. Kumbe watu huko wanapata kisukari nyingi huko underground. Kwa hiyo mi naomba tuendelee kupiga nondo hizo hizo, wazidi kupandisha visukari vyao huko wafe. Lakini wakae wakijua kwamba habari ndo hiyo, kichwa cha habari ndo hiyo. Sabasaba, hakuna cha kusubiri kwamba labda ndo wanatoa list ndo tupoe. Hakuna, sisi sio Chadema, si ni umma, yani tunatoka kwa ajili ya taifa tu, sio kwamba labda tunaenda kumtetea mtu. Hapana, sisi tunahitaji uhuru wetu, tunahitaji upunguzwe nani kodi. Kodi zimepanda, tunaishi maisha magumu na hela zinazotumika ni za kwetu sisi. Tunafanya kazi ngumu, tunalipia mapato, lakini hatuoni maana ya faida ya kazi zetu. Mabarabara yenyewe hamna, sana yenyewe madawa hamna. Yaani mtoto anaugua, mtoto na miaka hana hata mwaka anaugua, kutibiwa ndo unakuwa issue, unaenda unapimwa, afu naambia naenda kachukue dawa sehemu. Yaani washapiga, yani washaona ni dili. Na kumbe yani hiyo ndo mpango mzima nchi nzima. Yaani unaenda hospitali unapimwa tu. Yaani wenyewe walichonacho pale hospitalini vipimo. Ah, mtoto nauma malaria anaenda kanunua dawa pale. Pumbavu. Wakati hospitali tumejenga kwa hela zetu. Dawa zinanunuliwa kwa hela zetu. Na kuwaje mahospitalini madawa zipo? Huu ni upumbavu. Watu tunatoka kwa ajili ya uhuru wa nchi yetu. Nchi imetekwa na wahuni. Alafu mnakaa mnasema yani mayufi mna mayufi mnakaa hapo mna comment ujinga ujinga. Mnakaa mnatusikilizia alafu baadaye mnakuja mnatuambia ujinga ujinga. Eti siku hizi wanakaa kambinu fulani. Kuweni makini. Waga wanakuja na mbinu kwamba kwani unaishi wapi wapi, ni sehemu gani hapo ambapo huduma inakuwa ya shida, tuje tu, ukijichanganya tu wanapita na wewe. Ndio mbinu wanaotumia. Ujinga tuache, yani nchi nzima, yani hata pale alipo yeye mwenyewe huduma hamna. Asikudanganye kwamba useme sijui ndo niko sehemu fulani huduma ni hamna. Nchi nzima huduma ni hapo. Kwa hiyo tunahangaika, yani ni nchi nzima. Ah, nataka kuwasha mic hapo.
Naona pia tumepata wengine wageni wawili. Black Wizard, karibu, fungua mic kwanza tusalimie. Samani kaka Freedom, samani.
Salama kabisa.
Vipi kaka, Sabasaba tunatoka au mitano tena?
Hapa bwana, ukweli usifichwe, ukweli uwekwe wazi bwana. Watanzania wamechoka na hii hali.
Sasa kwa wewe upande wako tunatoka au mitano tena, unaonaje?
Ah, hapo madaraka inabidi yachukuliwe, haiwezi kukubalika.
Ujibu sasa, yaani unajibu lakini unanipitisha vichochoroni. We sema Sabasaba natoka au mitano tena, yaani hivyo tu.
Sabasaba natoka.
Haya, nashukuru. Hosti, naomba mpandishe Captain Dupa. Chili Kid, karibu, fungua mic tusalimie. Chili Kid, tusalimie.
Mambo.
Poa, karibu. Vipi, Sabasaba tunatoka au mitano tena?
Tunatoka wana.
Haya, asante kaka Freedom, endelea. Na mnaweza mkafunga mic zenu, zamu yenu itafika. Kaka Freedom, endelea.
Okay, ndo kwa wanaokuja, tunapojadili swala zima kukomboa nchi, hakikisheni watu wote mwekeni private account, maana sasa hivi ndo nasikia watu wameshapata shida pale, yani kupeperusha tu vipeperushi tayari washatangaza neno la kwamba wamevunja amani, yani wenyewe kusema kwamba kuna vipeperushi imesambazwa kwa ajili ya maandamano hawana, yani wanashinda kusema, sijui ni kwa ajili ya nini. Wanaogopa kwa sababu maandamano yameandika kwamba ipo kikatiba na ipo kisheria, wenyewe wanaita ni uvunjifu wa amani. Wasenge kweli, yani hata waeleweki hao. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa wote ambao wanapanda live na wewe ni mpigania haki, kikubwa ni kwamba wekeni private account, maana hapo mayufisi sio wamejaa hapo, wale matekaji wale wanaopewa shilingi 50,000 kwenda kuwateka watu wajinga, alafu mtu anachukua mamilioni. Punguzeni ushamba, we mwenyewe maisha magumu, hali tete, 50,000 inakusaidia nini? Yaani hao wa ofisi CCM ndo wanatakiwa waje waungane na sisi tukomboe nchi, hata wenyewe ndo watakuja kufight kwenye nchi. Nchi sio yetu si peke yetu ambao tunapambania haki, hata wenyewe wanawahusu mbona? Tuacheni ushamba. Kikubwa ni kwamba tupambaneni, tuingie rodi, tuhakikishe tunakomboa taifa. We kaakaa pembeni, alafu mwisho wa siku tuje tukukute, yaani tukukute tu na kaka zako, ndo utatueleza kwamba una raha gani ya kukaa wenzako huko wanatafuta haki zao. Waache ujinga kutuimbia amani huku wakati watu hawana amani. Sisi hatuna amani, afu anatuimbia amani. Hiyo amani kwanza wanaitoa wapi? Huu ujinga tuache, tutoke. Watu wanavyosema tunatoka, tutoke kweli, sio kwamba tunakaa tunaimbiana hapo. Tutoke, tutoke. Kuna kitu kinaitwa amani inapatikana kwa kuimba. Tupambane. Alafu tushasema yani hapo sasa hivi hatutoki kizembe wala hakuna mtu anatoka kiboya, maana tulisha Mo 29 tulitoka, tulichokutana nacho tumekiona. Sasa tunawapa taarifa, hiyo ndo taarifa yao, wajue kabisa kwa raundi tunakuja kivingine. Nyewe wakituletea uzenge tunamalizana nao huko vijijini kwa ndugu zao. Hakika ndo huo. Kwa kama kuna mwingine ataendelea, tupia nondo.
Asante kaka Freedom. Hosti vinanda na makofi kidogo. Nadhani labda hosti yupo mbali na simu. Dada Mwana na kaka Namkuna, nyinyi ni wetu na wajua, na nilikuwa naomba kama mtaniruhusu nimpe maiki Chili, kwa sababu unaweza ukakuta hapa tumekaa juu tunangoja zamu yao ifike, kumbe huku tunaripotiwa, maana tunajikuta huko kwa Wachina huko. Kwa hiyo kama itawapendeza nilikuwa De. Aya, asante umenipunguzia pumzi. Alafu hata hivyo huku juu live kidogo iko nzito nzito jamani, huku kidogo live ni nzito kwa upande wa juu. Nilikuwa naomba tutumie dakika 2 tutaptapu hapo kwenye hayo makopa tufikishe 100 hapo kwenye hayo makopa juu wapendwa. Wakati tuna tap tap, nita play nyimbo ya mwanaharakati mwenzetu kwa ajili ya Sabasaba ambaye ameitengeneza. Huku tunakula mziki, huku tunasaidiana kuilinda live ya hosti, kwa sababu sisi hapa leo tupo mpaka usiku wa manane. Kwa hiyo tunaombeni tutaptap hapo kwenye 93 tufikishe 100 jamani, wapendwa wangu, tusaidiane kwa hilo. Tukishafikisha 100 tu hapo hivi nitastopisha mziki, alafu tutamkaribisha Damwana, alafu atafata kaka Namkuna. Asanteni jamani, naombeni tufikishe 100. Tupo wengi hapa, tupo 134. Tunaweza tukafikisha 100 hata ndani ya dakika moja tu. Nashukuru sana, naona namba zinapanda. Yaani tupo kwa ajili ya Sabasaba, tupo kwa ajili ya Sabasaba na tupo mpaka usiku wa manane. Okay jamani, tufanyeni kazi ya kutaptap huku tunapata kamziki kidogo kwa ajili ya kumsapoti mwenzetu. Haya, twendeni kazi jamani. Nashukuru kwa wote mnao tap tap, naona tushafika 95K. Tuendeleeni huku tunaburudika na kamziki.
Hatuogopi. Mikwaju ya Samuel. Sisi Hatuogopi mikwaju ya Samuya. Sisi ni watoto wadogo, adabu Sabasaba, tunatoka tena. Samuya Taira kafanya mauaji wakati internet na smartphone. Sisi ni wale jenzi unaogopa kulitaja jina letu. Sisi ni wale unaowasema eti wanajifanya wao ni wa East Africa. Popote tunakwenda kupigania demokrasia, tunatoka huku tunatoka huko, tunakwenda kuharibu na kuchoma mahekalu yenu na madhabahu zenu mlizozinua kuwapa nguvu za kuzuia haki na demokrasia. Tunatoka tena, tunakuja kuangusha ngome za CCM na kuvunja minyororo ya utumwa na ukandamizaji wa CCM iliyoteka nchi yetu kwa kutumia mtutu wa bunduki. CCM tumekataa. CCM ni chama cha watekaji, wauaji, wanyonyaji, chama dhalimu, chama cha wakandamizaji wa demokrasia. Tunataka kuikomboa nchi yetu, tunataka kuitoa nchi yetu mikononi mwa wezi na waporaji wa mali zetu za asili. Tunataka kukomesha uporaji wa ardhi zetu, kukomesha ufisadi na wizi wa madini yetu. Unasema eti sisi tunafanya fujo kwa serikali, tunachoma nchi zetu. Umesema Ruto, wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa. Samuya hawezi kutuweka sawa kwa kutuchapa mikwaju. Sisi hatusikii wala tuambiliki, umesha tuchapa mikwaju. Oktoba 29 umeua ndugu zetu, damu za ndugu zetu zinatulilia. Tutoke tena, hakuna maridhiano mpaka haki itendeke. Tanganyika haitatawalika tena na wauaji, tunatangaza mwisho wa CCM mauaji, kutawala tena nchi yetu, nchi yetu haitakuwa watu wenye heshima na watu wa amani na utulivu, mpaka serikali yako na wewe kwanza mwajibike. Huwezi kutunyosha kwa kutuchapa mikwaju, sisi hatuitambui serikali yako. Umejiweka madarakani kwa mtutu wa bunduki, serikali yako ni haramu, mamlaka yako ni batili, hatukubali. Sisi ni watovu wa adabu, tunatoka tena, maana demokrasia sio tusi wala haichafui mila zetu wala desturi zetu. Wewe na chama chako ndio wachafuzi wa demokrasia.
Okay, asanteni wapendwa, asanteni, tumefikisha 100. Tuendelee kutaptap jamani, eh? Tuzidi kuendelee kutaptapu. Jackson naomba funga mic. Jackson funga mic. Oscar naomba funga mic pia. Tuzidi kutaptapu ili tumlindie hosti akaunti yake na tuilinde live isiweze kushushwa. Damwana karibu. Damwana karibu. Okay, wakati tunamgoja Damwana nitapitisha maiki kwa Namkuna Junior. Host, naomba mpandishe Captain Dupa, nadhani akaunti yake iko private, kwa hiyo mimi sioni request yake huku. Sioni request yake. Okay, naona huku chini pia niwakaribishe wageni. Okay, kaka ni Jackson, fungua maiki utusalimie.
Habarini za usiku.
Salama kaka. Sabasaba tunatoka au mtamo tena?
Mambo. Hilo ni swala la muhimu sana. 7 Julai ni kutoka, hakuna namna nyingine.
Nashukuru. Asante, naweza ukafunga maiki kidogo, tumkaribishe na kaka yetu mwingine, alafu tutakurudilia. Kaka Oscar, karibu, fungua maiki.
Ndio, habari zenu?
Salama, vipi? Sabasaba tunatoka au mitano tena?
Sasa Sabasaba lazima kutoka yani.
Asante, nashukuru. Unaweza ukafunga maiki yako. Living Akio, karibu.
Asante.
Okay, Sabasaba tunatoka au mitano tena kakangu?
Uhakika, uhakika
Uhakika upi, mitano tena?
wa kutoka.
Asante, nashukuru. Unaweza ukafunga maiki. Kaka Namkuna, karibu.
Asante sana. Habari zenu za jioni kwanza.
Salama, tunashukuru.
Sisi hapa ni nani hapa ni wakongwe, kwa hiyo tukisikia sikia sauti mpya hizi kwanza tunakuwa tunafurahi sana, tunafurahi sana. Yaani ujumbe wetu waga unafika huko, unafika kabisa kabisa kabisa. Kwa kweli kwangu mimi leo ni siku mbaya.
Ni siku mbaya sana, yani nimekuwa na hasira, yani hadi kazini watu wananishangaa, we vipi Namkuna, we vipi? Sasa leo niacheni tu. Yani kama ningekuwa ndio ni Tanzania na mimi peke yangu naandamana peke yangu. Ah, jamani wanatuchezea sana jamaa, wanatuchezea kinoma. Yani Lissu kama ndio mzazi wetu. Yani ndio mtu ambaye kabakia. Yule jamaa ile ni hazina. Sasa inapofika stage yani afu ni mlemavu. Analala kwenye sakafu. Jamani UVCCM, yani nyinyi UVCCM nyinyi ni wadudu, ni wanyama, ni mashetani. I'm telling you guys. Yani nyinyi ni wanyama. Pateni picha yani yule na kwa baba yenu. Ile hali. Alafu mnakuja kwa matusengi kwenye live zetu. Mnakuja kuripoti. Kweli yani yako kweli yani na hasira sana, hata jinsi ya kuongea yani nashindwa kabisa leo. Nashindwa kabisa kuongea. Hivi CCM nyinyi ni wanyama, ni maivo. Yaani nyinyi ni va hivyo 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 hivyo. Yaani hamna hata uchungu yani. Yaani ni watu wa binafsi wa binafsi CCM. Hivi mkienda hospitalini huko mkionyesha hizo kadi mnapewa dawa bure. Mbona kama mambo tunapitia ni wote tunapitia? Au kama mnakuwa na moyo wa kikatili namna hiyo? Mnakuja kwenye live mnakuja kucomment usenge. Eh? Mnakuja kwenye live mnakuja kucomment usenge yani mnakuja yani basi mtuambie kama mkionyesha kadi zenu hizo za CCM
Usenge yani mnakuja yani basi mtuambie kama
mje mtuambie bwana, sisi tukionyesha kadi tu hospitalini kule tunatibiwa bure. Njo yani njo labda mtuelekeze hivyo yani. Lakini wote tunalia kilio kimoja, kila mtu analalamika maisha magumu Tanzania, kila mtu. Nyinyi mazafaka mnakuja kukomati usenge hapa. Dada Munira, mimi leo sipopoa bana, mimi nitatukana sana afu mjanizoea hivi. Leta, ngoja niache kwanza, ngoja niache kwanza. Dada Munira, ngoja niwaache kwanza.
Yaani kaka Namkuna, unajua kwa hii nchi ilipofikia, yani sote tupo katika hali hiyo hiyo. Yaani hizi hasira ni lazima, ni lazima, ni lazima. Na hizi hasira ndo ambavyo zitatufanya sisi tuweze kutoka, yani tuweze kutoka hiyo Sabasaba. La sivyo tukiwakalia kimya, yani hapana, tutakuwa yani tutafika yani sehemu tutapasuka mioyo yetu. Kwa hiyo hizi hasira tulizokuwa nazo hizi, eh? Yani wewe kama una hasira toa ya moyoni, na hizi hasira ndo iwe yani kama mafuta kwenye kuchochea sisi tarehe 7 tutoke. Na pia nilikuwa naomba hapa jamani, ombi tukipandisha wageni kwa sisi wenyeji mtakuwa mnanisamehe kwa sababu nitakuwa basi nawapa kwanza kipaumbele wageni waongee, wakishamaliza tutarudi kwa wenyeji, mtaniwia radhi eh? Okay, kaka Jackson karibu. Kaka Jackson fungua mic, karibu, stage ni yako.
Kweli mimi naunga mkono 100% tarehe 7 kutoka. Yaani wananchi wa Tanzania wana hali mbaya sana, kwa hususani wananchi wa mkoa wa Mwanza kweli wanajitoa mwanga kwa hili swala lao, kwa sababu wanapigania haki. Kwanza Mwanza anaunga mkono ni wanaharakati wakubwa sana kwenye taifa hili, wakazi wa jiji la Mwanza na viunga vyake. Ukitazama majimbo mawili makubwa Ilemela na Nyamagana, sioni maendeleo yoyote yanayofanyika katika jiji la Mwanza. Mimi naishi wilaya Ilemela na kuna mtu mmoja namweka kwenye mabano, ni mtu mmoja mwenye uhakika wa maisha mazuri, ana pesa nyingi, kajitolea kutengeneza barabara, kuweka lami kuanzia sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini serikali ya chama tawala kimeshindwa kuvumilia. Kwa nini chenyewe kimeshindwa miaka yote? Ni zaidi ya kilomita 7 au 8, na mimi kwenye nyumba yangu imepita lami, huyo bwana anataka kuweka lami. Kwa hiyo mimi siwezi kuunga mkono kwenye hoja kama hii ya kusema kwamba tarehe 7 kwamba tuweke mitano tena mitano tena tunamwekea nani? Eh? Mimi ninaunga hoja 7 Julai wananchi wajitokeze kwa wingi. Watakaoendelea kulala ndani ni mabumunda, hawatopata haki zao na wataendelea kulia njaa kila kukicha, kila kukicha. Hali ni tete kwenye nchi, kwenye taifa hili. Mimi sioni swala la kuunga mkono, na mimi ni mraibu mkubwa sana kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Yaani sijawahi kurudi nyuma na chama tawala hata siku moja. Walijaribu kuniweka kwenye serikali ya mtaa pale mtaani kwangu kuwa ni miongoni mwa kamati ya fedha na mipango. Nilikaa ndani ya siku 4, lakini nilichojionea mimi mwenyewe ni ubadhilifu mtupu. Tena viongozi wa chini hao, si mwenyekiti wa mtaa, mtendaji. Yaani nimo kwenye grupu ninakuwa naona ninahoji hii pesa tumeitoa kwa ajili ya misingi hii na hii ya maendeleo ya mtaa, lakini imeshindikanika. Ikabidi niwaambie jamani, mimi siko tayari kuendelea na kamati ya fedha na mipango ya mtaa wangu na uweka kwenye mabano, lakini ni vyema wote tuliomo humu ndani. Mimi ni mwanga mkubwa sana kufuatilia kwenye live is live, na mimi sipendi kujificha kwa sababu napigania haki, napigania taifa langu. Taifa langu ni taifa kubwa, taifa lenye rasilimali nyingi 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 sana. Nimejionea, nimefanya kwenye makampuni makubwa, makampuni makubwa ya migodi ikiwemo Geita Gold Mining, Barrick North Mara, Shanta Mining Mbeya, Chunya kule, pamoja na pia nimefungua kampuni yangu. Lakini ubadhilifu kwenye taifa hili, kwa mfano tungeziacha hizo rasilimali zetu leo tungekuwa tuko mbali sana, tungekuwa tuko taifa hili tungekuwa tuko mbali sana. Sasa mtu unakubali kupewa baskeli ya shilingi 130,000 utembelee nayo na umewekewa linembo. Hivi kweli unajiona kweli kweli itafika lini utanunua hata pikipiki? Yaani swala ni zito sana. Mtu anaongwa baskeli, anaongwa tisheti ndani ya miaka 5, au umeenda kwenye kikao umeenda kupewa tu, umeenda kupewa sijui bia 2 ndani ya miaka 5, unapewa bia 2 ambayo ni shilingi 4,000. Kwa nini usipambanie taifa lako? Ifike pahali uonekane kwamba wewe ni mzalendo na unafahamika. Kuna mwenzetu yuko ni kiongozi mkubwa sana, yuko magereza. Kesi yake ilikuwa ni kesho, lakini naona wameipiga kalenda na wametaja watu 40. Unatajaje mahakamani kuhudhuria watu 40? Mimi natamani sana kuona mahakamani ni sehemu ya uwanja mpana wa watu kukusanyika, lakini hapa sisi kwetu tunataka kufanya mahakama ni sehemu kwamba ya genge la watu wachache kwenda kusikiliza hoja. Mimi sioni haja, ninaunga hoja. Naomba kama watu wanaendelea kutoa vipeperushi waendelee kuvitoa. Mimi niko mbali sasa hivi, nipo Kigali, niko kwenye biashara zangu, lakini naunga hoja na mimi nitakuwepo pia nyumbani ifikapo hiyo tarehe 5 nitakuwa nimesharejea nyumbani Tanzania. Asanteni sana, naomba nisiendelee kusikiliza mjadala.
Asante kaka Jackson. Asante kwa mchango wako kaka Jackson. Unaweza ukasikilizia chini kama utapenda kupanda tena kuongea pointi zingine, unatuma tu request eh. Asante, nashukuru. Okay, Damwana usharudi? Damwana? Okay, Damwana inaonekana bado yupo mbali na simu. Jamani, naombeni tutaptapu. Tangia muda ule ndo kwanza tumefikisha 110, 100,000 sijui na 10,000 hapo. Tutaptap jamani, tuendelee kuilinda live. Unajua siku hizi tunashushwa sana, wanatublock sana, kwa hiyo tuendeleeni kutaptapu na tutume makopa kwa wingi. Asanteni. Daleilo, karibu.
Asante moderator, mbunge Muni popote mkoa zima. Mimi nataka niongee tu kidogo. Nataka kuongea na CCM wameingia sana, wako hapa wengi sana na nao mapolisi CCM hao wauaji. Nilikuwa nataka niwaambie tu kama sisi tunajua kama magrupu yenu, najua nyie ma UVCCM njaa ndo zinazowasumbua. Tunajua
Hausikiki tena, umepotea Dalela. Dalela umepotea, hausikiki tena.
Uko chini mnamsikia?
Acha tumsikie.
Okay, wakati tunamngoja Singleman, naomba ufungue mic, karibu tusalimie. Singleman, naomba ufungua mic. Okay, Captain Dupa karibu. Captain Dupa karibu. Ah, jamani, kwani live inachezewa au inakuwaje?
Hapana, ni siko mazingira safe dada.
Okay, karibu.
Ndugu zangu wapendwa, katika kuitafuta asili yetu na kuja kuamua kukubali kwamba tumekuwa na baba zetu wapumbavu na wasiokuwa na akili, tukaamua kunoa akili zetu na kunoa ubongo wetu kwamba hapana, mambo ya jambo likiharibika huwa imanisi liharibike, ila kuna msingi wa kuanza kulijenga. Unajua, kama kuna mtu, mimi mara nyingi mtu anaweza akaongea kidogo, lakini kwenye comment section nikamkosoa au nikamkataa, kwa sababu unapoweza kuingia kwenye space kama hizi tunaongelea ukombozi, ukaja kusema kuna mtu alikuwa anajenga lami. Masuala ya lami tuongelei, yaani ili tukusikilize 100%, hata kama una point, ukiwa hata na uwezo wa kuongea masuala ya Mo 29 kwamba tulipoteza watu zaidi ya 10,000, zaidi ya 20,000, hata kama huna point, unaweza kila mtu akakusikiliza na kila mtu akakuona wewe ni binadamu mwenye akili timamu. Hapo naongelea wale wako comment section wasije akasema mbona nilimkataa. Nilikataa yule kaka aliyekuwa anaongea kwa sasa kwa sababu alianza kuongelea lami. Huwezi kuwa mwanaharakati unaongelea lami. Hivyo vyote tunaweza kuvifanya, ila tumepoteza ndugu zetu walizokuwa na nature. Kuna kauli moja niwahi kuiongea nikasema kwamba ukiwa ni wewe ni mzazi mwenye akili timamu, hutakiwi tu kumwambia mtoto wako pesa. Kuna muda inabidi umpeleke makaburini akaangalie idadi ya watu waliokufa, alafu mwambie hawa wote walikuwa na malengo. Kwa hiyo muda wa kufanya malengo ni sasa. Niende kwenye ajenda. Mimi nitaongelea mambo matatu. Jambo la kwanza nitaongelea kuhusu tarehe 11 ambayo ilikuwa ni kesi ya Lissu ilitakiwa ifanyiwe iende mahakamani. Tumepokea ripoti za kwamba haitofanyika. Kwa mtazamo wangu, inawezekana tumefanyia mchezo, kesho Lissu akafikishwa mahakamani na vyombo vya habari vya ndani vingi vikajaa pale, tukaja tukuona vitu tunavyoona mtandaoni, lakini sisi tukaonekana tumeshauzwa na watu ambao wako upande wa Chadema au wale wa wanachadema wakawa hawajafika mahakamani. Kwa hiyo ikaonekana kama nchi iko shwari, yule ameshachukua ni mwanaharakati, hana watu wanaomsupport, na ile video akaifanya kuwa viral. Hilo ni la kwanza, nimelimaliza. Kwa hiyo solo sijalimaliza. Hilo la kwanza ikafanya watu ionekane sisi tumeshauzwa, na hata Chadema wenyewe watakuwa wameuzwa, hata sisi raia tutakuwa tumeuzwa, kwa sababu hatutofuatia ile kesi inaendeleaje na huu unafanyikeje. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumepotezwa. Ila pia ile tarehe kuipanga tarehe 6, kuna mambo mawili ya msingi ambayo nataka tuiangalie. Jambo la kwanza ni kwamba hiyo tarehe 6 kuna mawili, wakimwachia wanaweza wakapata hasara kubwa sana. Hasara gani wanaipata? Hasara watakaoipata kwamba wakishamtoa akija huku nje, wanajua madarakani watakuwa na sekunde chache sana za kuwepo, kwa sababu yule akitoka mle ndani akaenda duniani, ataeleza dunia mambo yaliyokuwa yanaendelea, na atakuja kuongelea na sisi yaliyotokea kule akiwa ndani. Kwa hiyo tafsiri kitakachotokea, wanajua moto utakuwa ni mkubwa, kwa sababu sauti yake atakapokuja kueleza mateso ya kule ndani itatengeneza mlipuko ndani yetu, ndani ya nchi. Wale ndugu zetu ambao wanaishi nchi na mimi wote ambao tunaishi na wengine wanaoishi sehemu zozote, hata wanaoishi ughaibuni, mambo yatalipuka. Kwa hiyo ili kufanya hicho kitu kisitokee, kwa sababu wanajua kumtoa kuna madhara makubwa, na kumbakisha ndani wanaona kama wanaweza kwa wakaihendo. Wanaihendo vipi? Hiyo tarehe 6 watasema wameona kuna tishio la usalama mdogo. Kwa sababu wameona kuna tishio la usalama, inabidi kesi siendelee, kwa sababu wenyewe wanaongeza ulinzi kwa ajili ya kulinda hiyo tarehe 6. Kwa tafsiri yake kesi itahamishwa kesi tarehe nyingine, na sisi watatufanya watu wasio na akili timamu watoke kwenye movement ya tarehe 7 ili watake kwamba tukienda labda hivi huyu mwenzetu aliyoko ndani watamfanyia kitu kibaya, kwa watu watarudi nyuma.
Ambao wana akili, wale ambao ni watu mandazi. Sasa mimi napendeka kusema watu mandazi kwa sababu mtu uliye timamu huwa hatuongozwi na kitu ambacho unaongea na mwenzako. Lazima ujifunze, je, anachokiongea kina ukweli asilimia ngapi? Nafikiri kwenye swala hilo la kwanza ambayo tulikuwa ndio nafikiri watu midaharo mingi watu wameifanyia toka mchana, lilikuwa kwenye mazingira kama hayo. Nikija jambo langu la pili la msingi ni kwamba kwa tarehe tulizonazo kwa sasa tumebakisha siku chache sana. Kwa nini nasema siku chache sana? Tumebakisha siku chache sana kwa sababu wale ambao wako ground, moja, issue tu sio kwenda hiyo Disemba 7. Kabla ya Disemba 7 inabidi udhibiti mazingira yako unayoyazunguka. Waswahili wanasema kwamba usitake kusoma kitabu kwa kusoma yale maandishi yaliyoandikwa nje, ila anayejua kukisoma kitabu vizuri huwa asomi peji ya kwanza, anaendaga kusoma peji ya mwisho. Akishasoma peji ya mwisho akielewa, anajua kirudi mwanzo wa kitabu ataelewa tafsiri yake. Mimi hata mtu akisema Mo 29 tulifeli, mimi huwa sikubaliani. Mo 29 tulishinda. Kwa sababu wanasema kwamba kama mnagombana na mwenzako mlikuwa mnapigana ngumi na mateke hadi akafika stage akakung'ata na meno, ulishampiga. Na ndio maana akaona yeye hawezi kutumia ngumi na mkono, akaamua kutumia meno. Ulishamshinda huyo mtu. Kwa hiyo inabidi tufike mahali ni kwamba tumefika mahali tunatakiwa tusiwe tu wale binadamu unajua, ukishaona we ni mtu ambaye kila kitu unaweza ukakiona kawaida, jua una tatizo la kisaikolojia. Kuna mzee mmoja alikuwa anasema, anapenda kusema kwamba kuna watu wanaumwa ugonjwa wa apedomia. Yaani wewe kama unaogopa kuongelea haki kwa sababu shangazi yako ana cheo fulani kwenye utawala huo, mjomba wako, shangazi yako, baba mdogo, eza baba mdogo wako anavaa nguo za kijani na anakuhudumia, na unaona kabisa kuna ubatili na kuna ubadhirifu na kuna usenge unaendelea, lakini unashindwa kuongelea. Wewe ni aina ya watu ambao wana mchango mdogo sana Tanganyika, kwa sababu unapokuwa ni kijana umezaliwa na unaamini wewe ulizaliwa. Mimi mara nyingi naongelea kitu, ukishakuwa umezaliwa na una focus kutafuta haki ya mazingira unayoishi, kitu cha kwanza kukiamini, hata kuamini kwa yani, hata kama uamini kama Mungu hayupo, amini kwamba kuna kufa. Ukishaamini haya mambo utaogopa, hutaogopa kusema ukweli kwa sababu ya kuwakilisha ajenda yako za msingi kwa ajili ya kutengeneza future ya maisha yetu, future ya familia zetu. Hatukuzaliwa kwa wakati kwa bahati mbaya. Amewahi kuongea Stephen Biko akasema kwamba usiogope kufa endapo unachokipambania hata ukifa kitaishi. Kuna mtu mwingine wa pili ambaye namnukuu, aliwahi kuongea soka akasema, siogopi kufa kwa sababu nachokiongelea ni haki, nachokiishi ni haki, hata nikifa itakuwa ni haki, kwa sababu nilikuwa naishi kuitumikia haki. Lazima tuangalie misingi yetu, kwa nini tumezaliwa. Hamna mtu yuko hapa kwenye space amezaliwa kwa bahati mbaya. Lazima tukubali kwamba tunaamua kupambania ardhi yetu mama.
Jamani, kuna mchangiaji mwingine? Maana mimi nimeshatolewa kwenye reli mpaka nifikirie niliishia wapi, maana sahau. Kuna mchangiaji mwingine anaweza kuendelea? Wanaharakati wamepandwa visukari, walikuwa kesho wameshajiandaa kwa ajili ya kwenda pale Kisutu. Sasa hawa polisi wetu,
Mi nasema kesho watu waende.
hawa polisi wetu mavimavi hawa wanajifanya wenyewe ndo wametumwa na Mungu mtu, wenyewe ndo wenye mahakama, sheria wanatoa wao. Leo tunamleta, kesho hatumleti, tunavyotaka sisi ndo mtakaofuata nyie.
Yaani
Sasa mimi ningeshauri Watanganyika wa Dar es Salaam, kesho tuwepo pale Dar es Salaam, nendeni pale, haijalishi wameongea, haijalishi wamesema, haijalishi wanamleta hawamleti, pale nje ya mahakama hatutaki kujua sababu za kumzuia ni nini, kwa sababu tukifuata wao wanavyotaka hao watatupeleka kama mangome.
Chadema nayo waache kupoa.
Kwa hiyo tutapanga maandamano yetu, yani Twendeni, twendeni, wanakuja kubadilisha mwishoni jioni, yani wanakurupuka kama maembe yaliyooza yanatoka kwenye mti yanadondoka chini. Na mimi naona yani la msingi kesho tuwe mahakamani pale, haijalishi kaletwa, haijalishi yupo, tujae pale mahakamani. Kama tuliahidi tunasema free Tundu Lissu, ni tunaondoka free Tundu Lissu asubuhi mpaka jioni, tuone watafanya nini hao ambayo waoga. Maana tayari ni waoga, tunajua kabisa nyinyi ni waoga, mnaogopa nguvu ya wananchi. Silaha mbebe nyie, jeshi liwe la kwenu, mahakama hiyo ya kwenu. Bado sisi wananchi ambao hatuna hata wembe mnatuogopa. Mnatuogopa tukisema tukineno mtandaoni mnakurupuka kama maembe. Si mnatuogopa nyie polisi, polisi haramu, polisi mlioshikiwa kichwa na Mzanzibari. Yaani Wazanzibari wanakukandamiza kwenye nchi yako. Mzanzibari huyo Samia kaeka pale sasa kinembe chake juu anakuendesha wewe Mtanganyika, nenda kamue Mtanganyika mwenzako. Na wewe Mtanganyika akili zako zilivyo matakoni, unamsikiliza Mzanzibari ambaye hana faida kwako. Kesho ataiacha Tanganyika, atarudi Zanzibar kwao. Mimi na wewe ndo tutabaki hapa. Wewe leo unakuja kuniangamiza mimi. Wewe leo ndo unanifanya mimi niishi maisha magumu. Samia akitoka madarakani, mimi na hii ngoma tunaicheza hapa. Tunaicheza hapa. Sasa kina Mlilo Mafwele, tulieni Samia atoke. Mtasema mlikuwa ni Watanganyika gani mnawanyanyasa? Kama na nyinyi wa Zanzibar, fateni mkondo wa Samia, ondokeni naye. Maana tunawaangalia tu, mnatumwa na Mzanzibari, mnapewa mashati na Mzanzibari, hamjiongezi. Hamjiongozi mnavyotumwa kuja kuoa Watanganyika kwamba huyu ni Mtanganyika mwenzangu, kesho nitabaki naye, lakini huyu Mzanzibar anapita tu hapa. Anapita njia anaondoka. Mnatumwa kama vibwengo, mnaagizwa kwa rushwa, kwa madaraka, kwamba nisipofanya nitashushwa cheo, nisipofanywa mali nitachukuliwa. Na mahakama nayo ilivyo, yani sijui hawa mahakamani majaji sijui walisomea wanasheria, sijui ni wa sheria gani. Unajua unaweza ukaichunguza nchi mpaka ukauliza hivi kile kiti anachokaa pale jaji si ningewekwa hata mimi pale, hakimu anapokaa pale si ningekaa hata mimi? Yani hakimu, kiapo chako ulicho hapa cha mahakama, yani da Saudia, mtu umeapia nchi, unakuja kuongozwa na Mzanzibari, unamsikiliza Mzanzibari, unashindwa kumtetea Mtanganyika mwenzako.
Yaani pale hata kuku, pale hata kuku anatakiwa kae.
Tundu Lissu ni Mtanganyika, unashindwa kusimama naye, unakaa kusimama kwa ajili ya madaraka. Leo hii Tundu Lissu katoka gerezani, Tundu Lissu kawa rais wa Tanganyika. Nyinyi mahakimu, nyinyi vibaraka wa mahakama, mmeshajiuliza mtakuwa wapi? Mmeshajiuliza mtaendelea kuwa na hivyo vyoo hapo hapo au hivyo hivyo vyoo vitabadilika kuwa machungu na familiani kwenu? Mnamnyanyasa mtu ambaye ni mzalendo wa Tanganyika, mnamwabudu mtu ambaye anapita kama maji, kama upepo, anaondoka zake. Mnashindwa kusimama na Mtanganyika. Yaani sisi kweli sisi ni mataira. Watanganyika, jeshi la polisi lote ni la mataira, yani la vilaza, linaongoza kutoa vidole matakoni, yani na mwendo mbele. Simameni na Watanganyika wenzenu. Hao ndio Watanganyika, acheni kusimama na Wazanzibar, hawana faida na nyie. Mnasimama na Mzanzibar mmoja, mwanamke mchafu mmoja anawapeleka. Yaani anavyotaka yeye ndio hivyo hivyo na nyie mnamsikiliza. Nendeni kawakamateni, zuieni hao wanaoongea. Na mpaka sasa hivi anajua mpaka TikTok, mpaka anaenda Urusi nipenyezee. Anajua mpaka nipenyezee. Thank you moderator. Yaani akili ipo TikTok, anawaza TikTok leo amenisema nini? Wanaharakati leo wameongea nini? Tutaendelea kuongea Samia, hii ngoma uitulizi. Utanyanyuka wewe na virago vyako, utaacha kile chochote ulichochukua cha Tanganyika, utarudi Zanzibar. Tutabaki na hawa sasa hawa. Hawa walio wanakusudia wewe ni Mungu mtu. Wakina Mafolo, wakina Mlilo, wakina Bashite hawa. Ndio tutakuwepo nao sisi hawa. Tukimchagua rais mpya. Jamani nyie tutaomba mletwe hadharani. Hata kwenye uwanja wa Mkapa tuwatie viboko kumanina. Tuwagaregaze. Yaani maumivu mliotupitisha nyinyi na familia zenu. Yaani tuwachape mpaka mfe, tunawaona na macho, yani ni viboko tu. Kila mmoja Mtanganyika aje anyofoke na mguu, mwingine kichwa, kila mmoja aondoke na nyama. Yaani ombeni Mungu. Ombeni Mungu tusichukue nchi yetu. Tukichukua nchi yetu tukamtoa Samia, akaingia rais tunayemtaka. Kwanza rais tutamwambia kwanza, kabla hujaanza kubadilisha chochote kile katika Tanganyika, tuletee hawa watu hapa, tunampa lisi hawa watu wote hawa walitupeleka kwenye ukame, walitunyanyasa, waliua ndugu zetu, tuletee wawekwe hadharani.
Waweke tuwatie viboko mpaka wafe mikononi kwetu. Ndo hapo mtajuta Mzanzibari sasa yuko wapi, nyie mpo wapi? Ndo mtajua thamani ya Watanganyika ilikuwa wapi, lakini muda utakuwa umeisha. Endeleeni kuburuzwa, endeleeni kushikiwa mapumbu na vinembe na Samia. Ngoma ipo njiani, tunakuja.
Yaani wanajitia uchoko kila siku, Tanganyika, hatutaki Tanganyika, hatutaki muungano, hatutaki muungano,
Yaani kama sisi tuliwaambia tuna shida na huu muungano, kumamayo.
hatutaki Tanganyika. Nyinyi mbuzi, nguruwe pori, wale wanyama wetu mliowabeba Tanganyika kumama zenu warudisheni haraka.
Muungano wa mavuzi.
Nimekuta kuna zoo imefunguliwa Zanzibar, kupo simba, kupo twiga, wanyama wetu wamewachukua Tanganyika wakapeleka kwao kule, afu wanatuletea usenge. Rudisheni wanyama wetu, rudisheni utalii wetu. Mbuzi nyinyi, mnaletaleta ufala before ya kusema kwanza muungano ufe,
Na wanyama wamewachukua, wameshindwa hata kuwalea. Wanyama wamezoea kukaa Ngorongoro, Serengeti, mnawapeleka sehemu ambayo sio hifadhi yao.
mnapeleka Zanzibar kwenye zoo wapi na wapi, nataka wakale samaki.
Kumamayo.
Mbuzi nyinyi hamjielewi. Yaani muungano hamutaki, afu vitu vyetu mnavitaka. Hivi mnajielewa nyinyi Wazanzibari eh?
Samia jambazi.
Yaani mnakuwa mna mihemko, hamtumia akili. Ama kweli nimeamini kweli vichwa vile vile vichwa vya nini vile vya Uarabu vile vichwa vinaga akili vile vile vichwa kama vimekatwa shoka huko wanajifanyaga oh, machogo machogo machogo, siku zote wana akili. Lakini nyinyi wenye vichwa vya kitaira, nyinyi mataira hamnaga akili hata siku moja. Na ndio maana kila siku tunawajibu maswali yenu, lakini hamuelewi. Kila siku mnakuja hatutaki muungano, hatutaki muungano. Tushaambia sawa, kama hamtaki muungano sawa, tunawaelewa na mkatae, si wenyewe tuutake, hauna faida kwetu. Lakini wakikaa siku ya kwanza ya pili wanarudi tena vile vile, hatutaki. Sasa waliwaambia sisi tunashinda muungano nani? Kila siku mmekuwa mnatukang'ang'ania hatutaki muungano. Msituambie sisi wananchi, nyinyi kama mtaki muungano asante. Nyinyi kama hamutaki muungano, nendeni mka hizo kesi mpelekeeni mama yenu wa kwanza, huyo bimsumi wenu ambaye mnamshangilia, ndo mumwambie huyo kwamba hatutaki muungano. Hakikisha ukitoka kwenye hicho kiti, hakikisha na umekata muungano. Huyo ndo wa kumwambia, na muambie na hao viongozi wengine wote hao wa juu huko wanaong'ang'ania muungano, hao ndo muambie. Sisi hatuhusiki na huo muungano wao wa kisenge, sisi hatupo. Yaani sisi wenyewe hatuna faida nao. The way nyinyi mnaona hamna faida na huo muungano, na sisi ndo vile vile. Kwa hiyo acheni huu usenge wa Zanzibari kila siku kututia visukari vya kuelezea oh, machogo hatutaki muungano, hatutaki na sisi. Mbona muelewe nyinyi mataila nyinyi eh? Kusoma mjasoma, hata akili za kujiongeza hamna. Au ndo hivyo vichwa vyenu mvyokosa vichogo vya uwalaza vilikatwa hadi akili.
Tia wanajitia wenyewe Waarabu, eti sisi machogo wenyewe Waarabu, wenyewe Waarabu, kwa watu fanani nao, wenyewe ni Waarabu.
Mwarabu gani? Mwarabu pua kafungiwa dagaa. Mwarabu kumanina. Mwarabu na pua kaa pande la sabuni. Mwarabu na pua kaa tako la nani? Joyce oo. Mwarabu kumanyoko. Mwarabu mweusi umepauka. Ni Waarabu najua. Waarabu wenyewe wametulia kimya, hawana muda kujitapa. Mwarabu wao sasa weusi, weusi chui. Walivyokuwa na misura mibaya, sura hapana kama za sinema, afu unajita Mwarabu, Mwarabu. Mwarabu ka sura yake imenyooka. Mwarabu mweupe nywele zinaning'inia mpaka miguuni. Mwarabu na nywele kipilipili.
Wanajipendekeza kujitia Uarabu, kujikoki Uarabu, Uarabu wa mavi, Uarabu wa nyoko, Uarabu wa makalio, Uarabu una sura kama makalio ya makonda la Bashite.
Mwarabu wa mkundu. Ha.
Akiinama hivi ndio sura lako, unajitia Mwarabu. Mwarabu wapi wewe? Au kisa Waarabu wameletwa hapo wanawachokonoa chokonoa ndio mnajitia Waarabu. Nyie mnaweza kufanana na Watanganyika, mna sura za Watanganyika.
Walivyokuwa na midomo, sasa na midomo yao mikubwa kama mibakuli.
Mlishatuona kwanza Watanganyika. Mapua yametangulia mbele.
Misura yao mibaya, wana misura mizito hao, wana misura mizito.
Mapua mapana. Eti Waarabu.
Yaani wana misura mizito kama mapumbu ya mbwa kulaleki, alafu unajitia Mwarabu.
Bora hata mapumbu ya mbwa shoga yangu, mapumbu ya Bashite.
Sura zito kama pumbu la mbwa.
Bashite mwenyewe pumbu ana mfano wa pumbu. Tena Wazanzibari mkae mkitulia.
Na walivyokuwa na misikio sasa, wana misikio.
Yaani Wazanzibari tulizeni vinembe. Tulizeni vinembe vyenu vitulie kaa.
Yaani Wazanzibari mmelikoroga mtalinywa. Mmelikoroga mtalinywa, mmejikuta mna midomo, hapa ndo kwenyewe. Watanganyika tukiamua kuvumilia tunakuvumilia, ila tukiamua kukujibu utajuta. Tunakupekua mpaka mkundu wako tunaujua ndani una rangi gani kumaanina.
Eti tutawafukuza huku, wamejaa huku, wanachukua ajira zetu, wazao wapate ajira na mahospitalini wanatibiwa wao, sisi hawatibiwi, inabidi warudi kumanyoko. Mmetuona sisi tunaziki ya hospitali? Mmeona Tanganyika inaziki hospitalini? Nyie mpaka vizuri mnatuletea huku. Mpaka vizuri tumejaziwa huku. Hivi nyie Na nyie na sisi wanani ndo tegemezi? Si useme leo muungano umevunjika paa, si mtakufa na njaa nyie, mtakufa na ukame nyie, mtakufa tukikata tu kwanza umeme. Mamayo mtaenda kutafutana baharini huko, mtamezwa na papa. Mkae mkifikiria, waambieni kabisa hao viongozi wenu hao wanayekula urojo wenye pilipili, afu ile pilipili inahamia matakoni bungeni kwao, wanashindwa kukaa kujadili mambo ya msingi. Au Watanganyika wakisimama Watanganyika, wakiinama Watanganyika, wakikundola Watanganyika kumanyoko. Watanganyika tumewalia nini nyie? Watanganyika vipi? Kwanza Watanganyika mnatusema si wenyewe hatutaki kirusi hichi. Hatumtaki Samia, ndio maana tunamtoa. Hatumtaki, hawezi kuiendesha Tanganyika. Aje kuwaendesha nyie huko. Aje kuwasaga huko nyie. Sisi kwetu hatuna hayo mambo. Sisi hatuli urojo. Tena Wazanzibari mkae mkitulia na vitu, mkae tena mtukome. Mtukome sisi Watanganyika, msituzoe kama mavuzi yenu, mtukome. Na nyie wabunge wa Zanzibar shikeni adabu yenu na adabu ziwashike kwenye mapungu yenu, mtukome. Kila saa Watanganyika midomoni, Watanganyika nyoko, Watanganyika. Tunafika hapo kwenu wenyewe kuingia tu. Mara mwanze kutuuliza sijui pasapoti, mwanze kutuuliza sijui kibali. Kumamaye huku kwetu mnaingia kama vile ushuzi unatoka kwenye makalio. Huku kwetu mnaingia tu kama mnavyotaka nyie. Huku kwetu mnapewa mpaka uongozi, mnamiliki mpaka ardhi, lakini sisi tunamiliki ya kwenu. Nyie mnaongea mnatokota. Hebu kasomeni historia, ni wakina nani wanategemea. Kasomeni historia, business nini, si nyie ndo mnategemea. Tuwafungie leo, si mtakaa uchi nyie. Biashara yenu mtaendeshaje? Kila kitu mnategemea Tanganyika. Haya sasa hivi mmetuibia wanyama wetu kumamayo, mmewapeleka huko hamjui kuwalisha wanyama waliozoea Ngorongoro kukaa na Wamasai, wanakutana na urojo. Rudisheni wanyama wetu hao wali urojo. Wanyama wetu hawajazoea kula urojo, wamezoea kukaa na Wamasai kule maporini. Wamezoea harufu za Wamasai. Mnawapeleka huko mnawatembeza kwenye urojo. Hebu turudishieni wanyama wetu. Samia, rudisha wanyama wetu.
Wewe hautuhusu na sisi. Wewe it's okay. Kwa sababu najua kuna Wazanzibari ambao hususan hawa kutokea Pemba, wa Pemba, kwa sababu wenye kiherehere na midomo michafu wanuka kuma ni hawa watu wa Unguja. Hawa Unguja ndo wana viherehere. Lakini kuna wale ambao wanaotoka Pemba, asilimia kubwa maskini wenyewe wapo, yani wapo kwenye mateso kama sisi. Kwanza wanadharauliwa sana na hawa wa Unguja, hawa washenzi hawa walikuwa wana roho ngumu. Ilipo kipindi kile ilivyotokea ile uchaguzi, yale mauaji yaliyotokea, utalii ulikata. Haya, niambieni, utalii ulivyokata, yale machafuko yalitokea huku Tanganyika. Utalii Zanzibar mbona na wenyewe vipi ulikuwa uendelee, na wakati kule kulikuwa hakuna tatizo lolote eh? Nyinyi mnaojifanya kwamba yani sisi bila nyinyi, yani sisi hatuna maisha. Hebu someni picha tu hapo kwanza, hapo tu ilivyotokea huku Watanganyika wakauliwa, maandamano yale yaliyofanyika makubwa mpaka tukataje tukafanya maandamano mengine kwa mara ya pili, wazungu wote wakakimbia mji eh? Walivyokimbilia mji, kwa nini walivyokimbia mji walivyoenda kwa nini hawajaja kwenu? Kwa nini wamerudi majumbani kwao? Mbwa nyinyi eh? Ndio mjue kwamba sisi ndo tuna umuhimu. Yaani sisi hapa sisi yani nyinyi bila sisi nyinyi hamna kitu, nyinyi sio lolote. Wazungu wenyewe wakija kufanya utalii wanaanziaga huku Tanganyika, wakitoka hapo wanamalizia Zanzibar, wanarudi majumbani kwao. Yaani mzungu mwambie aje Zanzibar pasipo kuingia Tanganyika sio kweli. Kama bahari wazungu kwao bahari wanazo, nyinyi kuma nyinyi msilete usenge. Bahari wazungu wanazo, mpaka nyingine wamezitengeneza kwenye majumba yao kumanina. Unafikiri wazungu wana ushamba wa maji eh? Maana ndio huo utalii ambao mnajifanya oh, utalii Zanzibar, utalii wa nini? Hizo bichi. Bichi aliwaambia wazungu hawana bichi. Wazungu bichi wanazo. Wazungu mpaka wamezitengeneza bichi majumbani kwao. Lakini wazungu kinachowaleta kikubwa mno utalii wao ni kuja kuangalia wanyama, kwa sababu nchini kwao hakuna. Nchini kwao hawana twiga, nchini kwao hawana simba, nchini kwao hawana wanyama. Hicho ndo kinachowaleta. Kwa hiyo leo hii hakuna mzungu yoyote, mtalii yoyote eti atoke huko alipotoka aishie Zanzibar tu kuangalia maji. Hakumani, najiongezeni kweni na akili nyie mbwa nyinyi. Wazungu yani sisi tukichafuka huku mjue na nyie mmechafuka kumanina.
Kile kipindi wazungu walivyoondoka, utalii ulivyokata, wazungu walikuwa hata Zanzibar utalii hamna, walidabwada wasenge hao walikuwa wanalalamika utalii watu, utalii sasa hivi hakuna, ndo kitu chenye tunategemea. Kumanyoko, jiongezeni mbwa nyinyi. Ngoja ninywe maji, narudi tena. Mwingine kamata mic hapa.
Kombe, sijui tuna usalama hapa, unataka tuporomoke. Mimi ndiyo, karibu. Mimi ndiyo umepanda hapa juu kwa bahati mbaya, karibu. Amkomba. Jamani alioko mimi ndiyo, endelea. Karibu.